Mpendwa mtazamaji, jitambue, jiheshimu, jipende, kwani wewe ni wa thamani kubwa. Ili hili liweze kufanyika, ninawaalika tutambue mambo manne muhimu. Jambo la kwanza, tambua ya kwamba una haki ya kuishi kwa sababu hukuumbwa kwa bahati mbaya. Kadiri ya Albert Schweitzer, uthibitisho wa maisha ni kitendo cha kiroho ambapo mwanadamu akitumia uwezo wake anatafakari juu ya hadhi yake na kuona umuhimu wake katika uwepo na kuishi. Utambuzi wa pekee wetu ni uthibitisho ya kwamba nafsi zetu ni za thamani kuliko chochote kile na kwamba hakuna mwenye mamlaka au madaraka juu yetu anayeweza kuamua niwepo au nisiwepo, haijalishi hali niliyo nayo, isipokuwa tu ni Mwenyezi Mungu ambaye ameratibisha juu ya kuumbwa kwangu, kuishi na hatima yangu. Ni muhimu sana kila nafsi ikashawishika ya kwamba haki ya kuishi ni zawadi kutoka kwa Mungu. Haki hiyo inaendana na wajibu wangu kujitunza ili niwe na afya njema ya roho na ya mwili, nijitunze katika mwenendo wangu, na huo mwenendo usadifu nia na kusudio la Mungu la kuniumba na kuniweka hapa duniani katika nyakati hizi. Jambo la pili ni utambuzi wa upekee wangu. Francis Rabelais aliwahi kusema ya kwamba thamani ya utu inapimwa jinsi ambavyo muhusika anavyojitambua alivyo mbele ya Mungu na mbele ya nafsi yake. Ni muhimu sana kukubaliana na kila hali ya maisha kama sehemu ya utu wetu. Hapa ndipo tunathibitisha thamani yetu kwamba sisi ni wa pekee na wa muhimu sana, na hakuna wa kufanana nami aliyepo, aliyekuwepo au atakayekuwepo. Katika hili ninajiheshimu, nikitegemea pia kwamba wengine wataniheshimu kutokana na hadhi niliyo nayo, na ninataka nishuhudie hilo na kujivunia kile nilicho pasipo kudhani wengine wanafikiri au wanasema nini juu yangu. Jambo la tatu, kubaliana na hali na hadhi ya nafsi yako. Inapendeza ikiwa kila mmoja wetu anathamini kile alicho na anachoweza kufanya kutokana na upekee wake. Tujifunze kujikubali katika karama. Jibidishe kung'amua kile unachoweza. Husianisha mawazo, hisia, maneno na matendo yako hata kama si mkamilifu. Na nne, jione mwenyewe kama anayependwa na unayejipenda mwenyewe. Ni kweli kwamba hatuwezi kuwapa wengine kile tusichokuwa nacho. Huwezi kumpenda jirani yako ikiwa wewe mwenyewe hujipendi. Jiaminishe ya kwamba unapendwa na kupendeka. Tena unaweza kujihurumia mwenyewe, kujisamehe na kujirafikisha na nafsi yako. Katika hilo ni muhimu kujitia moyo wakati wa shida na mahangaiko. Hali hii inainua hadhi yako na kuwa wa pekee na muhimu sana machoni pako, lakini pia machoni pa jamii. Epuka kujilinganisha na wengine ikiwa sio lazima, kwani wewe ni wa pekee, wewe ni wa thamani. Basi mpendwa wa mtazamaji wa Catholic TV Moshi Online, ni mwanzo tu wa kipindi chetu cha Fahamu Wito Wako, na leo tumetafakari juu ya upekee wa maisha ya mwanadamu katika mpango wa Mungu. Mpaka kipindi kijacho, aliyekuletea tafakari hiyo ni mimi Padre Innocent Bahati wa shirika la Ndugu wa Francisco wa Kapuchini kutoka Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge, Jimbo Katoliki la Moshi. Amina.